Nitaenda nikasome Wakorinto 1 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Ndipo neno letu linasema, mwenye mwili yote asije akajisifu mbele za Mungu. Mungu alivichagua vitu vinyonge vilivyodharaulika ili avibatilishe vilivyoko. Kwa nini maneno ya Mungu yanasema hivi? Mungu ameshuka kwenye kijiti hiki, kijiti cha Musa. Ameshuka kwenye kichaka hiki, amenena nami, amenituma. Ni kama jinsi mhubiri anavyosema. Mhubiri anasema hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Yote unayoyaona haya yalikuwako,